Kila kunapopambazuka katika eneo la forodha ya Nankanga, ukimya wa asubuhi huvunjwa na hatua za wavuvi wakikusanyika kwa shauku ya kuanza safari yao kuelekea ziwani. Wakiwa na zana zao mikononi na matumaini moyoni, wanaanza safari ya kila siku wakiamini kwa juhudi zao zitawaletea mafanikio na riziki halali kutoka katika maji ya Ziwa Rukwa. Katika nyuso zao pia kuna tabasamu la shukrani, wavuvi hawa wakionyesha furaha yao kubwa ya kumshukuru Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha kupata boti ya kisasa iliyorahisisha shughuli zao za uvuvi. Kupitia uwezeshaji huo, safari za ziwani zimekuwa salama na zenye tija zaidi, na leo kipato chao kimeongezeka, kikiandika upya hadithi ya mafanikio kwa wavuvi wa Nankanga.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutukumbuka kutuletea boti la shughuli ya uvuvi. Boti hili ni tofauti kabisa na vitendea kazi ambavyo sisi tunaweza kuvitengeneza. Sisi tunatengeneza vitendea kazi vya mbao, lakini Mheshimiwa Rais ametuletea vitendea kazi vya kisasa ambavyo vinaturahisishia kazi zetu bila shida yoyote. Kwa kweli hili tunampa pongezi Mheshimiwa Rais na pia kwa jitihada zote za serikali kwa kuendelea kututatulia changamoto mbalimbali, kutukumbuka sisi wananchi wa mkoa wa Rukwa, mji wa Magomeni, kuja kutufikia huku. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Hii boti kwa kifupi ni kwamba imerahisisha kazi kwa sababu ina zana zote za kisasa. Inatafuta samaki, inakuonyesha mazingira ya uvuvi, sehemu salama ya kuvulia, sababu sisi boti yetu, yani ziwa letu lina asili ya visiki visiki, lakini kwa kutumia ile dira na GPS ipo inakusaidia kukupa wepesi wa kufanyia kazi.
Kwanza ujio tu wa boti, tafsiri yake sisi kama wavuvi tulijifunza kwamba kumbe vifaa sahihi vya uvuvi vinatengenezwa kwa design hii au vyenye ukubwa wa design hii, kwa sababu kuna vitu kama TASAC. TASAC tulikuwa hatuvijui sisi kama wavuvi. Kwa hiyo kulingana na ile changamoto, basi mama alituma timu mbalimbali kwamba TASAC wakawa wanasimamia vyombo kwamba tunasajili vyombo vyenye ubora wa design hii. Kwa hiyo tangia mwaka jana hatujapata maafa ya design yeyote, kwa sababu TASAC wametoa elimu kwamba tutengeneze boti zenye ukubwa huu. Kwa hiyo upepo wa Ziwa Rukwa si upepo mkali sana ambao unaweza ukaleta maafa tena. Kwa hiyo nipende tu kumshukuru mama kwa hilo.
Sisi wavuvi kutoka forodha ya Nankanga tupo kazini na mama.
Kazi na maendeleo.
Sisi wavuvi wa Ziwa Rukwa tupo kazini na mama.
Kazi na maendeleo.
Mama kazini, kazi na maendeleo.